Zingatia sana ili umsimamie msanii.
Awe na talent, awe na uwezo wa kufikiria miaka 10 mbele. Yaani mimi naamini biashara ambayo utaiweka leo huwezi kupata faida leo. Kwa miaka 10 mbele. Je, anaweza kapiga gap ya miaka 10 ku maintain game yake? That's what I look for.
Tunakujua wewe una role na watu wengi sana, wanawake kwa wanaume ambao wana uwezo mkubwa sana kwenye rap. Kwa nini imekuwa vijana wanne wote wa kiume?
Ni rappers kwanza wakali, lakini nilikuwa nataka ma fresh boys kabisa. Kwa hiyo lazima amna girl hapo, umeelewa eh?
Kulikuwa na nafasi ya kubadilisha jina tu na wanawake wapewe nafasi.
Nilitaka wanaume kwanza. Yaani lije kundi la wanaume kama vile ilivyokuwa OMG, umeelewa eh? Nilikuwa nataka kitu kama hicho.
Umekuwa inspired na OMG?
Nadhani yeah, big time. Wanajua wenyewe wapo inspired by OMG. So ni kitu ambacho tunafanya mwendelezo na pia ni familia ya OMG. Kwa hiyo nafurahi kuona kile ambacho tunakideliver kinaendelea kukua.
Unaruhusu vijana wako kufanya show business?
Show business ukimaanisha ni nini?
Nikimaanisha yani kuweka wazi mahusiano yao, yani zile unajua kimitandao zaidi.
Si page yao ya personal page, wanaruhusiwa kufanya vitu vyao. Kuna page ya group ya Fresh Boys.
Sasa si ni biashara yako, au ni biashara yako Country?
Mapenzi yao mimi hayanihusu.
Oh yeah?
Eh.
Okay.
Yeah.
So kitu kikubwa ambacho unazingatia wewe mtu akiwa chini ya lebo yako ya Ibrahim Ayubu Mandingo ni kipi?
Yeah. Adabu na kuamini tu.
Oh yeah?
Ukiwa uamini tutagombana, utahisi kama unacheleweshwa au utaamini unanyimwa haki yako. That's what tunataka, mtu awe na imani na kuwa na spirit ya kufanya kazi.
Nilisikia interview yako moja ukasema ulienda Konde Gang pia kujifunza mambo ya uongozi na nini. Leo hii tumekusanyika watu tunalala kesho kwa sababu ya wazo ambalo umeamua kulivalia njuga.
Yeah.
Ukipata nafasi ya kumwambia neno lolote Harmonize, kama ni mmoja kati ya watu ambao wamekupa kitu fulani kwenye uongozi, utamwambia nini?
Anajua, nilimwambia hata wakati niko naye nafanya naye kazi, nilimwambia like mimi nataka nifungue record label yangu wakati nikiwa nafanya kazi na nyinyi. Na kama mtapenda mta jump in. So nadhani he needs to be proud kwa sababu nimekifanyia kazi ambacho pia nilishawahi kumdokezea. Yeah, I think he'll be proud and he must be proud for that. Tunaongeza kiwanda kingine, tunatoa watoto wa mtaani waenda kufurahia, wazazi wao wanaenda kufurahia kidogo, at least wanatimiza ile kiu yao. Unakuta wanawakimbia wazazi wao kwa ajili ya muziki, wazazi wao wanalalamika, mbona tuwaone sasa, it's a day for them. I'm so happy.
Ngoma kama Poa inazungumzia mtaa moja kwa moja. Kwenye kuandika ngoma zako huwa unawaza sana mtaa kuliko unyamwezi wako?
Yeah, kwa sababu nimetokea mtaani. Mimi unaweza kuona kama vile mtoto wa kishua, lakini si kwetu da msala. Ni sio mtoto wa kishua kabisa. Yaani kwetu maisha magumu na mimi ndo nategemewa sasa hivi, ndo kama team captain. Umeona?
Sio babu tena?
No, mimi hapa sasa hivi ndo team captain.
Okay.
Yeah, si nimekuwa pia babu ashamaliza muda wake.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tumetokea maisha magumu, bado nategemewa na watu wengi sana, na ndio maana picture hawa katika kiatu changu ambacho pia mimi nime struggle. Yeah.
Fresh Boys hao hapo pembeni yako wanakusikiliza. Waambie neno lolote kabla hatujaenda kuwatambulisha rasmi.
Waga nawaambia mara nyingi kwamba Mungu awabariki na mimi naona kipaji kikubwa sana. Nawapenda sana sababu wao ndio wamenipa hii power ya kuitengeneza hii record label.
Fresh Boys wanaongea lugha moja hawa. Natamani wote waongee neno moja kwa pamoja kwa sababu mmoja mmoja ndashindwa hapa, tunachelewa. Neno moja Fresh Boys wote wanawasikiliza bana.
Watu tusikilize kwa sababu nafikiri kila mtu yuko hapa kwa sababu yetu sisi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwanza watu watusikilize, then waone tulicho nacho, na tunaomba pia tuna expect mapokezi mazuri kutoka kwao.
Yeah, tunaomba tusikilize ambacho tumekifuata, alafu tuje tena hapa, tutaomba tena kwa mara ya pili, tuje tuongelee kile ambacho mmekisikia pia. Yeah.
Country, asante kwa muda wako.
Asanteni sana pia.
Jamani, hongereni jamani.
Believe that.
Hongera sana kwa usiku wa leo, tumekusanyika kwa sababu ya wazo lako.
Yeah, asante sana. Nashukuru. Mimi pia nashukuru kwa nyinyi kuja. It's not a small thing. Yeah.
Bro, mara ya kwanza kabisa unapata wazo la kwamba sasa na mimi naweza nikawa na vijana ambao ninawasimamia, ilikuwa ni lini?
Tangu 2020 na mwaka 2017. Unajua wakati naita Rooftop, actual Rooftop ilikuwa ni mimi na Tojo. Ile ni kampuni yetu. Kwa hiyo kuanzia pale nikasema na mimi ipo siku nitakuwa na kampuni yangu na wasanii wangu. So imefika time nimeweza kujiweza katika engo ndogo ambayo naweza nikaifanya. Now it's a dream to reality. Yeah, lakini nilikuwa nao for long, long time.
Upo kwenye nafasi ya kuzungumzia changamoto za kumanage watu wengine?
Changamoto zipo lakini
Yaani tayari namaanisha uko kwenye hiyo spot ya kuzungumzia, tayari ushaanza kukutana nazo?
hapana, hapana, hapana.
Bado? Kitu gani ni kizuri sana kwenye kumanage vipaji ambavyo ni kama cha kwako ulichonacho?
Kitu kizuri ni kufanya na watu ambao wanaelewa nini wanachotaka kukifanya na wanaweza kukupunguzia mawazo wa kudeliver vitu vizuri. So kwangu mimi it's a blessing kuona watu ambao wako very perfect sana.
Umetoka kwenye sehemu ambayo pengine kulikuwa na ups and downs kuhusiana na mikataba na nini. Kitu gani ulikizingatia sana kuhusiana na swala zima la mikataba na wasanii wako?
Kila mtu ategemee talent yake, kila mtu awe na ukubwa wake. So mwenye kipaji chake anawekeza nguvu yake na mimi pia nawekeza nguvu yangu. So it's always tuna share. So katika kila kitu tuna share, hata asilimia tunazo share ni zinafanana.
Ni hawa tu ambao watakuwa chini ya I Am Music au kuna wengine?
Ni hawa kwanza, lakini kuna wengine ila bado wako na wapo kama familia, lakini kwa sasa ni hawa.
Hongera sana kwa usiku wa leo, tumekusanyika kwa sababu ya wazo lako.
Yeah, asante sana. Nashukuru. Mimi pia nashukuru kwa nyinyi kuja. It's not a small thing. Yeah.
Bro, mara ya kwanza kabisa unapata wazo la kwamba sasa na mimi naweza nikawa na vijana ambao ninawasimamia, ilikuwa ni lini hiyo?
Tangu 2020 na mwaka 2017. Unajua wakati naitwa Rooftop, actual Rooftop ilikuwa ni mimi na Tojo. Ile ni kampuni yetu. Kwa hiyo kuanzia pale nikasema na mimi ipo siku nitakuwa na kampuni yangu na wasanii wangu. So imefika time nimeweza kujiweza katika engo ndogo ambayo naweza nikaifanya. Now it's a dream to reality. Yeah, lakini nilikuwa nao for long, long time.
Upo kwenye nafasi ya kuzungumzia changamoto za kumanage watu wengine?
Changamoto zipo lakini
Yaani tayari namaanisha uko kwenye hiyo spot ya kuzungumzia, tayari ushaanza kukutana nazo?
hapana, hapana, hapana.
Bado? Kitu gani ni kizuri sana kwenye kumanage vipaji ambavyo ni kama cha kwako ulicho nacho?
Kitu kizuri ni kufanya na watu ambao wanaelewa nini wanachotaka kukifanya na wanaweza kukupunguzia mawazo wa kudeliver vitu vizuri. So kwangu mimi it's a blessing kuona watu ambao wako very perfect sana.
Umetoka kwenye sehemu ambayo pengine kulikuwa na ups and downs kuhusiana na mikataba na nini. Kitu gani ulikizingatia sana kuhusiana na swala zima la mikataba na wasanii wako?
Kila mtu ategemee talent yake, kila mtu awe na ukubwa wake. So mwenye kipaji chake anawekeza nguvu yake na mimi pia nawekeza nguvu yangu. So it's always tuna share. So katika kila kitu tuna share, hata asilimia tunazo share ni zinafanana.
Ni hawa tu ambao watakuwa chini ya I Am Music au kuna wengine?
Ni hawa kwanza, lakini kuna wengine ila bado wako na wapo kama familia, lakini kwa sasa ni hawa.
Kitu gani unakizingatia sana ili umsimamie msanii?
Awe na talent, awe na uwezo wa kufikiria miaka 10 mbele. Yaani mimi naamini biashara ambayo utaiweka leo huwezi kupata faida leo. Kwa miaka 10 mbele. Je, anaweza kapiga gap ya miaka 10 ku maintain game yake? That's what I look for.
Tunakujua wewe una role na watu wengi sana, wanawake kwa wanaume ambao wana uwezo mkubwa sana kwenye rap. Kwa nini imekuwa vijana
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.